Tusalie hapo kwenye masuala ya nishati ya TANESCO yasema SGR haitakosa umeme. Shirika la Umeme Tanzania linasema namna hiyo, SGR haitakosa umeme. Na leo nataka niwakumbushe kitu ambacho sasa hivi kinazungumzwa, maana leo ni Mei 31, si ndio? Inaonekana kuna kiongozi alisimama akazungumza kwamba ifikapo Mei SGR itakuwa imekwisha anza kufanya kazi. Sasa leo Mei 31 watu wanakumbusha. Na taarifa hiyo mpaka Mwanahalisi waliandika, huyo kiongozi alisema Mei 30, yani Mei SGR itaanza kufanya kazi. Sasa leo wanauliza hiyo SGR iko wapi? Mei inaisha hiyo. Ehe, na tunaambiwa sasa hivi tayari hapa huko Makamba anatuambia kule nani kule atatumia nani SGR itatumia nini? Itatumia umeme, haitakosa umeme. Leo watu wanahoji SGR ya nani, hiyo SGR iko wapi? Hilo ni train la kutembea kwa nini sio umeme, liko wapi? Lakini anatuambia Januari pia kwamba mwaka kesho, si ndio? Ndio watawasha Nyerere kule, si ndio? Uhakika. Yani 2024, yani amesema uhakika na mbinu ambazo zimetumika kuhakikisha kwamba kule wamekwenda spidi sana ni kwa sababu wale mabwana sasa hivi wanafanya kazi usiku na mchana mpaka weekend.
2024. Yeah.
Unaelewa vizuri? Yaani hiyo haina kulala hiyo. Unatazamaje hapo Azi? Tutawasha mwaka kesho. Hii SGR inavyokuja na harakati za masuala ya nishati hizi, una uhakika haitakosa umeme?
Kumekuwa
Unatazamaje Wizara ya Nishati katika kufacilitate haya mambo?
Kumekuwa na changamoto ya kutokuwa na uwazi na kukubali ukweli.
Yeah. Ndio.
Yaani leo hii ni ngumu sana kiongozi akwambie bwana, huu mradi tunauanzisha, lakini kutokana na ukubwa na mradi wenyewe ulivyokaa unahitaji wataalamu na namna ambavyo pia uchumi wetu umekaa, unaweza ukachukua miaka mingi zaidi.
Yeah. Yeah.
Tumekuwa na ile kuridhisha wananchi kwamba mradi utakamilika kwa wakati, mradi utakamilika baada ya muda mfupi. Sasa hapo kuna changamoto nyingi ambazo huwa zinatokea. Kuna wakati mwingine unaweza kukuta ni changamoto ya kandarasi, kuna wakati mwingine ni changamoto ya usimamizi, lakini pia kuna changamoto nyingine inakuja ya kifedha. Sasa kinachokuja kutupa maswali, tunatamani kuwe na taarifa kwamba kiongozi atuambie leo Mei 31 mradi wa SGR haujaanza, hatujaona hizo treni za umeme.
Ndio. Ndio. Na mheshimiwa mkubwa wewe ulisema hivyo, mheshimiwa mkubwa wewe.
Changamoto ni nini? Kama ni ya kifedha, wananchi wafahamu. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo kwamba hakuna taarifa za hii miradi. Unakuta mradi tuliambiwa miezi 24, tunaenda mwaka wa tatu, wa nne, mradi haufanyi kazi na hakuna taarifa. Tunaambiwa tutaanza kufanya kazi, utaanza kufanya kazi. Lakini kwa ninavyotazama 2024 sio mbali. Na sioni kama huo mradi wa bwawa la Nyerere utakamilika kwa mwaka 2024 kutokana na ukubwa wa mradi wenyewe.
Mwalimu.
Lakini
Yeah, sawa. Mwalimu watazamaji, SGR haitakosa umeme na unavyotazama January Makamba atafanikisha kule 2024 kweli mambo yakae sawa.
Kwanza nakubaliana na Comrade Ahaz kwa yale aliyoyazungumza.
Ndio. Yeah.
Hapo kuna mambo mawili, kuna SGR na kuna Stiegler's Gorge.
Yeah.
Hapo kuna mambo mawili umeyazungumza hapo.
Yes, yeah.
Umezungumza juu ya SGR lakini umezungumza juu ya Stiegler's Gorge, si ndio?
Yeah. Stiegler's. Yeah. Yeah.
Okay.
Kwa maana bwawa la Mwalimu Stiegler's Gorge, kwa maana bwawa la Mwalimu Nyerere.
Nyerere. Ndio.
Umezungumza kwamba mwaka huu walisema ifikapo tarehe 31 Mei SGR itakuwa.
Yeah. Yeah.
Kwanza tunapozungumza SGR tunazungumza mradi wa kimkakati, mradi wa muda mrefu, mradi wa kitaifa. Na huu mradi ulianzishwa kwa ajili ya kuendana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini kukuza uchumi nchini na kadhalika. Kama kweli huu mradi ulikubalika kwamba ifikapo mwaka huu tarehe 31 utakuwa tayari, huu mradi hauwezi kujiendesha kama SGR nani Stiegler's Gorge bwawa la Mwalimu Nyerere bado. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mradi mkubwa ambao uendeshaji wake unategemea sana uwepo wa nini?
Ndio. Yeah.
Wa nishati.
Yeah.
Nishati hasa ile tunayoitegemea kule. Sasa hatujui. Huenda pengine ilizungumzwa kwa maana mbili. Kwanza utakuwa tayari kwa maana ya kwamba utakuwa umekamilika bado kuzinduliwa, au kwamba utakuwa umekamilika kwa maana kuzinduliwa sambamba na uwepo wa bwawa. Huenda pengine kilichokwamisha mradi ni tayari issue bado ni bwawa.
ambalo sasa kwayo lenyewe walikuwa wanategemea kwamba lingekuwa limekamilika ndio lingefacilitate uwepo wa SGR.
Huko SGR.
Kwa hiyo kuna hayo mambo mengine. Sasa ninachoweza kusema pengine kuna vitu vitatu. Tunapopanga issues zote za kimikakati za miradi, huwa tunakuwa na kitu kimoja tunaita short term plan, medium term plan na long term plan, mkakati wa muda mrefu.
Ndio.
Sasa hii mikakati yote inategemea uwepo wa mambo mengi, inategemea uwepo wa budget, uwepo wa kasi ya wataalamu katika kutekeleza, lakini pengine na sera nzuri za kitaifa zinazoweza kusimamia jambo litekelezeke.
Yes, yeah.
Sasa swala tunajiuliza leo, hatusikii tamko lolote. Huenda wapo kimya kwa sababu mradi haujakamilika. Nini kimekwamisha? Tunapaswa kurudi kule, nini kimekwamisha? Kwa hiyo kuna mambo mengi nyuma yake. Kwa hiyo wakati fulani tunapotoa matamko, aidha lazima tuangalie aliyezungumza ni mtaalamu au ni mwanasiasa. Kama alizungumza mwanasiasa, ndio siasa inavyotaka. Ila kama alizungumza mtaalamu, sasa hapo lazima tuwe tuna mashaka na utaalamu wake. Na huenda kwa sababu vigezo vingi havikuzingatiwa. Tukirudi kule kwenye issue ya mwakani hiyo ya bwawa la Mwalimu Nyerere, linaweza kuwa na lenyewe lina sura kama ilivyo sura hii ya SGR.
Ndio. Ndio.
Kama hivyo vyote havitakuwa vimezingatiwa. Sasa tunakuja waliotamka ni wanasiasa, ni wataalamu. Kama ni wataalamu okay, ngoja tusubiri, lakini kama wanatamka wanasiasa ni hivyo. Kwa hiyo Tanzania pamoja na mazuri yote ambayo tumekuwa tukifanya, tuna changamoto kubwa ya kuahidi vitu ambavyo kwayo huwa tunakuwa hatujawekeza nguvu ya kusimamia na kutekeleza, ili ifikapo pale ambapo tunakuwa tumesema huwa vinakuwa vimekamilika. Ni asilimia chache sana vinakuwa vimekamilika. Kwa kiwango kikubwa huwa tunatoa matamko ambayo huwa hayafikiwi kukamilika kwake. Kwa hiyo hii inaleta picha gani sasa kwa taifa? Yaani inaonekana kwanza ni siasa, lakini pili tu huwa tunatoa matamko ni kama ya kurubuni wananchi, lakini tatu watu wanakosa moyo. Kwa sababu watu wengine wanavyokuwa huko wanajipanga kuanzisha baadhi ya vitu kwamba mimi ikifika mwakani, kwa sababu kitu hiki kitakuwa kimeanza, plani zangu zitakuwa ni hivi.
Yeah. Bas.
Hasa inapofika mahali haya mambo hayafikiwi, watu wanadorora.
Yeah.
Ni kama issue ya Liganga.
Tunaweza kuepukana na hili jambo kwa sababu sio mara moja, yani ni limeonekana sasa ni la muda mrefu kwamba watu wanaahidi, lakini ikifika hiyo 2023 hakuna, 2024 hakuna, hivyo na tunazidi kwenda na tunafika mahali
Ndio. Tunaweza kuepukana nalo kabisa. Tunaweza kuepukana nalo kabisa. Mwalimu Nyerere alishawahi sema, ili tuwe na maendeleo tunahitaji nini? Tunahitaji watu, siasa safi, uongozi bora.
safi na uongozi bora,
Si ndio? Watu wapo wa kufanya hilo jambo. Siasa safi, sasa hatujui kama ni siasa safi au namna gani.
bila kusahau ardhi, bila kusahau ardhi.
Uongozi bora, uongozi bora upo. Ardhi, yes.
Yeah.
Sasa hayo mambo, yes exactly.
Yeah.
Hayo mambo yanafanyika wapi? Kila kitu tunachokiona duniani hiki kinafanyika juu ya uso wa nchi ambao Mwenyezi Mungu aliumba, ardhi.
La.
Kwa hiyo mambo yote, SGR ziko kwenye ardhi, hiyo SGR ziko kwenye ardhi, everything.
Bwawa ziko kwenye ardhi.
Sasa nini katika hivi vitu vinne kinachokosekana hapa ni nini? Kwa hiyo inawezekana kuna changamoto kwenye usimamizi ambao sasa ni uongozi. Inawezekana kuna changamoto kwenye siasa. Mambo ya sera huko hazijakaa vizuri katika kusimamia kuhakikisha kwamba hii miradi inaweza kwenda. Ndio maana watu fulani huko mitaani wanaanza kunong'ona, huenda pengine mwenye wazo lake hayupo.
Yeah. Ayupo. Yule Deo Mwanyika yule ni mbunge wa Njombe mjini.
Ndio.
Anasema inawezekana tuna malengo, tuna malengo, tuna nia nzuri ya kufanya nini? Anasema kabisa, tuna nia nzuri ya kufanya mambo ya kimahali.
Kufanya mambo kimkakati.
Lakini tunakwama kwenye nini nasema?
Kwenye mikakati yenyewe. Yaani tuna nia lakini hatuna mikakati ya kufanikisha hilo jambo.
Tunakwama kwenye yes. Ya kufanikisha hiyo mambo.
Mimi Comrade Deo Mwanyika namkubali sana yule jembe, ni bonge la mbunge.
Yeah, yes. Yeah.
Yani ni mbunge, ni mmoja wa bunge kwa sababu yeye kwa utaalamu ni mwanasheria, lakini pia muda mwingi amekuwa akifanya sasa kwenye mambo ya rasilimali na nini.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu na ana vision kubwa, lakini wakati fulani haifikiwi kutokana na hilo alilolizungumza.
Ndio.
Yaani kwamba huwa tunapanga vitu malengo, lakini hatuendeshi kimkakati.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu roho ya kimkakati inatakiwa kuwa na roho ngumu, kuwa na ujasiri, kujitoa, kujisadaka, kuamua, kufanya kiuzalendo na kuweka siasa pembeni.
Kati ya. Yes, yeah. Ndio. Yeah, yeah. Hakika.